Linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba,
Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Mimi ni Margaret Richard, niko hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu, na leo tunaangalia kuhusu mifumo ya utoaji wa maoni, tukihoji je, mifumo ya ukusanyaji wa maoni kwenye ofisi za umma inaongeza ufanisi kwenye ofisi hizo?
Mifumo ama njia za kutoa maoni ambazo leo hii tunazizungumzia kwenye makala ya Haba na Haba ni zile ambazo zinamwezesha mwananchi kutoa maoni yake kirahisi na namna ambavyo watendaji wa ofisi za umma wanavyoweza kuyapokea maoni hayo na kuyafanyia kazi, kwa mfano mikutano ya hadhara, simu, barua pepe na masanduku ya maoni.
Ndiyo, na kwa muktadha wa makala hii, ofisi hizo za umma ni zote zilizo chini ya serikali zenye kutoa huduma kwa wananchi, iwe elimu, afya, maji, kodi, umeme ama utawala, kama serikali za vijiji, kata mpaka taifa.
Kuchangia hoja hii msikilizaji, kupitia makala hii ya Haba na Haba ambayo kawaida inawaleta pamoja wananchi na viongozi wao katika dhana ya utawala bora nchini Tanzania, tutumie ujumbe wako kupitia 0785236938 na kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram kwa akaunti ya BBC Haba na Haba na akaunti yetu ya Twitter kwa anwani ya BBC_Haba na Haba.
Ndiyo.
haba na haba, taifa linazungumza.
Sheria ya utumishi wa umma iliyorekebishwa mwaka 2007, moja ya malengo yake ni kuimarisha utoaji wa huduma bora kwa Watanzania wote, ambapo uwepo wa mifumo ya utoaji maoni inayofanya kazi ni manufaa na faida sio tu kwa watumia huduma, lakini pia kwa watoa huduma na serikali kwa ujumla.
Sasa pamoja na mifumo hii kulenga kutoa fursa ya kuleta mageuzi chanya ya huduma na kuongeza ufanisi wa ofisi za umma, hoja hapa wananchi wanaielewa mifumo hii yenyewe na ambavyo inavyofanya kazi. Mwandishi wetu Steven Kanyefu kutoka Shinyanga amezungumza na baadhi ya wananchi kuhusu hoja hii.
Na msikilizaji, nipo katika eneo la mtaa wa Bwangija Kona, kata ya Ibinzamata hapa mjini Shinyanga. Nimeketi jamvini pamoja na wananchi wenzangu, na lengo la kuketi pamoja ni kujadiliana juu ya uelewa wao kuhusu mifumo ya utoaji maoni ili kuboresha huduma katika ofisi za umma. Kwa majina yangu mimi naitwa Steve Kanyefu, nipo na washiriki hapa. Jamani, habari za saizi?
Salama tu.
Nianze na dada yangu pembeni hapa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Halima Ramadhani.
Naitwa Christopher Hero.
Abel Joseph Mwakajila.
Kwanza kabisa ningependa kufahamu kutoka kwenu, mnaelewa mifumo ya kutoa maoni kwenda kwa viongozi na watendaji wa ofisi za umma? Nianze na kaka Christopher Hilo hapa.
Yeah, of course mifumo tunaielewa.
Dada Halima, vipi, unaelewa mifumo ya kutoa maoni katika ofisi za umma?
Hapana.
Okay, tuanze na Christopher. Christopher, umetueleza kwamba unaelewa mifumo ya kutoa maoni yako katika ofisi za umma.
Kuna masanduku ambayo tayari yanakuwa yamekwisha katika ofisi za umma. Lakini pia mifumo mingine ni ile ya ana kwa ana. Manake unaweza kumuona kiongozi moja kwa moja muhusika, ukamweleza kero ama nini wafanye ndani ya ofisi zao ili waweze kuboresha na mambo yaende vizuri.
Kaka Abel Mwakajila,
Okay, pamoja na mikutano labda ya hadhara unaweza kuitwa labda wananzengo au jamii pia ile kuzunguka pale mkitisha mkutano.
nani kati yenu hapa amewahi kutoa maoni yake kwenda ofisi yoyote ile ya umma?
Ni Christopher hapa anazungumza, Christopher Hiru. Yeah.
Ulifikishaje maoni hayo ama ni njia ipi ambayo wewe uliitumia?
Of course nilitumia njia ya ana kwa ana tukiwa bado tunasoma huko Sauti. Kwa umeme ulikuwa unasumbua sana. Tunajikuta kwamba tuko kwenye mitihani, hakuna kinachoendelea, umeme hakuna, ni kero ya umeme hapa na pale. Kwa maana yake tulichokifanya ni kwenda kuonana na meneja moja kwa moja na tukamueleza juu ya kero ambayo sisi ilikuwa inatukera sana pale kama wanachuo hapo Sauti. Kwa tena walikuwa wanakata nyakati za mitihani zaidi. Na meneja akalifanyia kazi.
Dada Halima hapa amekaa kimya kabisa. Au unaogopa wanaume wamekuzidi hawa?
Hapana.
Okay, basi sawa. Unafikiri mifumo hiyo ya kutoa maoni ni rafiki kwa Mtanzania ambaye anataka kwenda kutoa maoni katika ofisi ya serikali?
Naweza nikasema ni rafiki kwa sababu anataka kuboresha ile huduma. Kwa upande mwingine naweza ikawa ni adui kwa sababu naweza ukamfikishia yule mtu uliyempelekea maoni ikawa ni kero kwake.
Haujawahi kutoa maoni ofisi yote Halima?
Hapana, sijawahi.
Ni kwa nini hujawahi kutoa maoni yako katika ofisi yote ya umma? Nini ambacho kinakukwamisha kufika katika hizo ofisi?
Kwa sababu sijawahi kukumbwa na tatizo lolote ambalo litakalonipelekea nipeleke maoni yangu. Nitaenda kuwaeleza nini au nitaenda kuwakosoa nini?
Hebu turejee kwa Christopher hapa. Unaamini kwamba ukitoa maoni unaboresha zaidi huduma za umma na ama ofisi za umma zinafanya kazi kwa weledi zaidi?
Of course kuna mazingira mawili hapa. Kuna mazingira ya kwanza ambayo unaweza ukasema kwamba hapa Tunaboresha, lakini kuna mazingira mengine ni mazingira magumu pia, kwamba mtu unakuwa umeshatuma umeandika maoni yako kwenye katika sanduku lao ambapo kisha uliweka, aidha ni hospitali, aidha ni TANESCO, kama bwana, tunaomba huduma hii iboreshwe kwa moja katika mazingira 1 2 3, lakini hakuna utekelezaji hata kidogo.
Ni mwandishi wetu Steven Kanyefu kutoka Shinyanga. Mary, umemsikiliza mwananchi wa mwisho hapa kuchangia katika mjadala huu ambao Steven ameuleta,
Nimemsikia vyema.
kwamba anaibua hoja ambayo wengi wamekuwa wakizungumza kwamba unaweza kutoa maoni yako vizuri tu kama mwananchi wa kawaida kuhusu huduma fulani, lakini maoni hayo kufanyiwa kazi na watendaji wa ofisi hizo za umma, hilo ni jambo la majaliwa.
Yusuf, pamoja na mtazamo huo wa baadhi ya wananchi, serikali kwenye hoja hiyo inatazama kwa utofauti kidogo. Yenyewe inasema kwa kiasi kikubwa maoni yanayotolewa na wananchi yanafanyiwa kazi. Huyu hapa Mheshimiwa Kapteni mstaafu George Mkuchika ambaye ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora.
Hapana, yanafanyiwa kazi, yanafanyiwa kazi kwa sababu tusingekuwa na nia ya kuyafanyia kazi tusingeliyaweka pale. Tumeyaweka pale kwa sababu tuna nia ya kufanyia kazi. Ofisi ambayo haitaki kusikiliza maoni haiweki kisanduku kama hicho.
Ni waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika. Baadaye tutamrejesha waziri huyu kwa ajili ya hoja mbalimbali. Unaendelea kusikiliza Haba na Haba, idhaa ya Kiswahili ya BBC, na leo tunahoji mifumo ya ukusanyaji wa maoni kwenye ofisi za umma inaongeza ufanisi kwenye ofisi hizo. Na katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii umechangia hoja hii moja kwa moja, na hapa Vivian Piuza anakusomea ujumbe wako.
Asante Yusufu na Mary. Msikilizaji wetu wa kwanza ni Abiudi Shija wa Somanda Nzega. Yeye anasema huwa yanaongeza ufanisi na utendaji kazi huongezeka, lakini baadhi ya maoni hayawekewi maanani sana. Kashinje mjomba wa watu baadhi wa Kagongwa Kahama Wagumu Kempu Shinyanga Tanzania, yeye anasema ndiyo, ila utendaji hauko makini, maana maoni hayo hayafanyiwi kazi kabisa hapa nchini Tanzania. Lazaro Kategesia kutoka Balili Bunda, yeye anasema yataongeza ufanisi endapo watayafanyia kazi. Na msikilizaji wetu wa mwisho ni Paul Mpelele toka Sumbawanga, yeye anasema haiongezi kwa kiwango kikubwa, maana wengi wa watumiaji, yaani watoa huduma na wapata huduma, ni waoga na wana elimu vizuri juu ya matumizi hayo ya masanduku.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na kueleza wazi mikakati. Haba na haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, muda mfupi uliopita kabla ya Vivian Piuza kusoma ujumbe wako, tulimsikia waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma, Captain George Mkuchika akieleza kwamba ofisi za umma ambazo kimsingi ziko chini ya serikali zinafanyia kazi maoni ambayo yanatolewa na wananchi katika masanduku ya maoni ama mifumo mingine, na ndio sababu wao wakaiweka mifumo hiyo.
Ndiyo, ipo mifano halisi ya haya anayozungumza waziri. Mwenzangu Yusuf Mazimu alifanya ziara huko Mwanza wilayani Misungwi kuona namna mifumo inavyotumika na kusaidia kuongeza ufanisi katika ofisi za umma pamoja na kuboresha huduma kwa wananchi.
Hapa nilipo ni kijiji cha Misasi, wilaya ya Misungwi, mkoani Mwanza, ambapo naona mbele yangu kuna kituo cha afya kikihudumia wananchi mbalimbali kutoka maeneo mbalimbali, na naelezwa kwamba ni zaidi ya wananchi 27,000 kutoka vijiji vitano karibu na maeneo haya wananufaika na huduma ambazo zinatolewa kwenye kituo hiki. Na kingine ambacho nataarifiwa hapa ni kwamba maoni yao kama wananchi yameweza kusaidia kuboreshwa zaidi kwa kituo hichi kwa kujengwa chumba cha upasuaji, lakini kuongezeka pia kwa wahudumu wa afya hapa. Na naona hapa kuna matofali, kuna mawe ambao naelezwa kwamba ni maandalizi ya kujengwa kwa wodi mbalimbali. Nazungumza na baadhi ya wananchi hapa.
Tulishawahi kukaa, sikumbuki ilikuwa tarehe ngapi, tuliongea kuhusu upanuzi wa Odi wazazi na viongozi wetu kweli walitusikiliza wananchi wao na walifanyia kazi, na nadhani mpaka unavyoona haya matofali na nini, tuko kwenye mchakato wa kupanua odi.
Jina naitwa Grace Mwalukasa. Pasipo maoni yetu sisi, kwa kweli zile changamoto hali isingekuwa nzuri, kwa sababu kulikuwa kuna mapungufu sana, lakini maoni yetu jinsi tunavyokuja au tunavyoalikwa kwenye vikao, tunavyochangia mada kwamba kwa kweli mapungufu haya na haya yanatakiwa yarekebishwe kidogo, hali imekuwa ni nzuri kidogo, ingawa bado tuna mapungufu.
Kila mwaka, miaka yote, haki ya Mungu na serikali ipo. Ndugu yangu mheshimiwa diwani na msafara wako.
Mikutano kwa maeneo ya vijiji ndiyo njia kuu ya utoaji wa maoni kwa ajili ya kuboresha huduma za ofisi za umma. Na kwa sasa naelekea kwenye ofisi ya diwani wa kata hii ya Misasi ambayo iliweza kupokea maoni ya wananchi kuhusu huduma mbalimbali na kuboreshwa kwa kituo hiki cha afya ili kujua kwa nini umefanikiwa katika haya.
Bana Mwangaruka Onemola.
Na nikiwa njiani hapa nakutana na baadhi ya wananchi ambao wanafurahia ufanisi wa ofisi ya kata kwenye kuwasikiliza maoni yao na kufanyia kazi na kuboresha huduma kwa ujumla.
Tunajishukuru sisi wenyewe sababu ya maoni yetu mazuri, na wafanyakazi wanatusikiliza na nyinyi wana serikali mnatusikiliza.
Kwa jina naitwa ndugu Emmanuel Mikael Liandi. Kwa ujumla wanafanya kazi zao ipasavyo, labda tatizo tunaloona maamuzi mengi yanachelewa sana kufikia hatua. Kwa mfano, unaona wodi hapa tangu walivyoweka huduma za upasuaji wodi hazitoshi, lakini hapa mpaka sasa hivi matofali yamefyatuliwa, lakini mpaka sasa ni zaidi ya mwaka mzima haijajengwa wodi.
Baada ya kuwasikia wananchi hawa, sasa hivi na ondoka tena kama nilivyosema kwenda kwenye ofisi ya diwani wa kata hii. Na hapa niko nje ya ofisi yake na namuuliza hapa kwa namna gani maoni ya wananchi imeweza kusaidia ufanisi wa ofisi yake na kuboresha huduma kwa ujumla.
Kwanza nina ofisi yangu binafsi ambayo kila Jumanne na Ijumaa au Alhamisi lazima kila mtu afike, na isitoshe kuna sanduku ambalo unaweza kaandika barua. Tatu, kikubwa zaidi tunazingatia utaratibu wa mwongozo wa serikali kwamba serikali za vijiji lazima zikae zitoe mapendekezo yake na mipango kazi yake, na kazi yangu wanapomaliza mambo yao lazima waje kwenye ODC ya kikao changu mimi, kinakusanya maoni mbalimbali na wasilisha ngazi ya wilaya. Kwa hiyo tayari inapoingia kule inaingia kwenye mpango kazi. Sasa inategemea na mapato ya wilaya au kupata ruzuku ya serikali. Wanaangalia kipaumbele cha kila sehemu ilipofikia.
Na maoni ya wananchi yanawasaidia kwa kiasi kubwa kwenye kutekeleza shughuli zenu kwa ufanisi.
Inapendezesha sana kwa sababu kwanza wanatupa upana wa kuweza kufikisha jambo ambalo linastahiki, hata kama ambalo hukuwa nalo linakusaidia kuwa na upana zaidi. Hilo tunalishukuru sana kwa sababu kadri wanavyojitahidi kutuambia na kutusaidia kwamba jamani, kwa nini tusifanye hivi, tunaiona ni njia bora zaidi kulikoni wewe uende kama wewe, badala ya kwamba wao wanachokihitaji ndio upeleke maoni hayo.
Taarifa mwenzangu Yusufu Mazimu. Moja ya ushahidi wa ufanisi ni namna wananchi walivyotoa maoni yao kupitia mikutano, barua na kwenda ofisini kwa viongozi wao kumesaidia kuboresha moja kwa moja kwa huduma upande wa afya.
Lakini hata hivyo Mary, katika maeneo mengine hali ni tofauti kidogo. Mifumo hii haionekani kufanya kazi ipasavyo na kusaidia kuboresha ufanisi wa ofisi za umma na huduma kwa ujumla, kama tulivyosikiliza kutoka huko Misungwi. Mwandishi wetu Christian Edwardi aliyekuwepo Dodoma anatuletea taarifa ifuatayo.
Mmeamua tukae hapa ni? Hapana. Naona viti vinakuja hapa. Hapa ni Honje katika kata ya Hombolo mkoani Dodoma, ambako katika eneo hili nililosimama wakazi wa maeneo haya wamekosa mwakilishi wa kuzibeba kero zao na malalamiko na maoni yao, kuzipeleka pale kilomita 2 kutoka hapa zilipo ofisi za kata ya Hombolo. Mama, shikamoo.
Marahaba mwanangu.
Mama, nyinyi huku watu wa ni Honje.
Honje.
Nini tatizo lenu kubwa?
Yaani hatukufanya uchaguzi, hatuna serikali, hatuna kiongozi. Mwakilishi wa kero za wananchi wa Honje ili kuzipeleka kata. Hatuna, tumebaki sasa. Hata hatuingii kata.
Lakini ofisi iko pale na unanionyesha mwenyewe, unasema ni kwenye mnara pale.
Ni kwenye mnara.
Ninyi kwa nini msifike pale moja kwa moja?
Ndivyo tunavyofanya. Sasa barua zetu kama zinafika hapo kwenye ofisi ya nani ya kijiji, sio? Zinazimwa pale, muhtasari haiendi huko. Hazisikilizwi.
Unajuaje kama zisikilizwi?
Sasa majibu yako wapi? Tuna miaka mingapi?
Kinacholalamikiwa hapa ni mfumo, kukosekana kwa uongozi thabiti na uwakilishi imara. Ngazi ya kata.
Kwenye uongozi wa diwani, wa kata, sijui kwa mkurugenzi, sijui kwa nani, hakuna.
Si umbali mrefu, kilomita 2. Wacha nisonge mbele kuzifikia zilipo ofisi za kata ya Hombolo. Huko ndiko majibu ya maswali haya naweza nikayapata. Ni mfumo gani sahihi unaweza ukawanusuru wakazi hawa kufikisha maoni yao katika ofisi za kata? Jamani, tunashukuru sana. Naam, kilomita 2 baadaye nafika hapa senta ya Hombolo. Hizi ndio ofisi za kata,
Naam, ndio ofisi za kata.
na ninaonyeshwa katika jengo hili dogo lenye milango mitatu kwamba ndio ofisi za kata zilipo. Lakini hata ninapoizunguka jengo hili kuta kwa kuta, hakuna boksi lolote ambako wananchi wa maeneo haya wanaweza wakafikisha maoni yao.
Ni kweli lazima kuwe na sanduku la maoni, lakini hatuna.
Mnafanya nini sasa?
Ni kwamba inapotokea mikutano ya hadhara, basi tunatoa maoni yetu pale.
Mheshimiwa, sasa hizi kona zako mimi zinanivurugaga wana.
Kwa jina naitwa Ased Matayo Ndajiro, ni diwani wa kata ya Hombolo Bwawani.
Ni mifumo ipi mnaitumia kukusanya maoni kutoka kwa wananchi?
Sisi tunatumia mikutano ya wananchi. Pale unaweza ukapata kero au habari aina yoyote ukaitatua, au kama ni ngumu ukaipeleka sehemu husika.
Wananchi wa Nhonje miaka 3 sasa inakwenda hawafanyi mikutano, wanafikisha vipi maoni yao?
Ndiyo. Maoni yale yalikuwa yanakuja, na maoni baada ya wao kuleta vurugu yanakuja. Wananchi wanaleta habari. Kuna wananchi walioko pale, kuna mabalozi wanaleta habari.
Wanaleta kwa njia gani?
Pale wanaleta tu kwa mwenyekiti, wanatoa taarifa iliyoko pale, mwenyekiti analeta kwenye ODC, mimi ndo nayapokea.
Tunakushukuru, tunatamani kama tungekuja wakati ule mwafaka, tuondoke na maboksi hapa ya zabibu.
Mwezi wa pili. Umechelewa mjomba.
Haina shida.
Ni taarifa mwandishi wetu Christian Edward ikionyesha namna mifumo inavyoweza kurudisha nyuma ufanisi wa utoaji wa huduma kwa wananchi. Hata hivyo, wataalamu wanasisitiza umuhimu wa mifumo hii wakieleza kuwa na tija endapo itatumika ipasavyo kwa malengo yaliyokusudiwa. Mwandishi wetu Sauda Mkalokota amezungumza na Gisela Mavele, mmoja wa wataalamu nchini aliyebobea katika masuala ya maoni na malalamiko katika ofisi za umma.
Mifumo inatija sana endapo mtashughulikia malalamiko ile, mtayapokea, mtayafanyia kazi, kwa sababu malalamiko tunasema ni inaboresha utendaji wa kazi wa halmashauri ya taasisi husika, kwa sababu nyinyi mnatoa huduma, wanaopokea huduma ni wananchi.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wanapolalamika, wanapowaletea malalamiko, nyinyi mnatakiwa myachukue, myachambue ili muweze kuboresha zile huduma na kujenga mahusiano mazuri kati ya taasisi na wale wanaopokea huduma.
Na kuna mwamko gani kwa wananchi sasa kutumia mifumo hiyo iliyokuwepo?
Naona bado elimu inatakiwa ya kutosha.
Na ufikiri kwamba mifumo hiyo haifanyi kazi ipasavyo?
Inafanya kazi ipasavyo, isipokuwa elimu bado, kama ninavyosema, elimu bado kwa wananchi.
Mm. Mm.
Yaani anakuwa pamoja kwa anajua kwa anakwenda kushughulikiwa tatizo langu, lakini haamini kama kweli litapata ufumbuzi katika muda mwafaka. Anasema huenda ndio yale yale.
Na kuna tabia tunaiona baadhi ya viongozi wanapokuja, wananchi huwa wanatoka na mabango kwa ajili ya kutoa malalamiko yao kwa viongozi ambao wanakuja kwa kipindi hiko. Unafikiri ni kwamba wananchi hawa hawana mwamko wa kutoa maoni ya aina ambayo umenitajia au nini hasa?
Wana malalamiko mengi na wana mwamko, isipokuwa sasa watayapeleka wapi?
Mm.
Sasa wanaona njia yao ya kutoa kero na kuzifikisha kule zinakotakiwa ni kwa viongozi watakapopita. Lakini kama tungekuwa tuna hii system imeanza muda mrefu au mfumo umeanza muda mrefu, ingepunguza sana hayo mabango mnayoona kwa viongozi, watu wanapita wanalalamika, yani wanatoa kilio chao. Pia kwa upande wa pili, kujenga mazoea ya kwenye kata, hasa ndiko kwenye watu, kwenye vijiji, ile mikutano ile ya hadhara, ndipo pale ambapo wananchi wanatoa. Na ingependeza zaidi katika hiyo mikutano basi wanahudhuria wakuu wa idara wawili watatu kule wanakoona huku kunaweza kuwa kuna kero, wakaenda wakasikiliza.
Mhm.
Hiyo pia ingesaidia.
Lakini afisa, sheria inasemaje kuhusiana na ukusanyaji huu wa maoni kwenye hii mifumo ambayo tumeizungumzia?
Kuna mwongozo wa kushughulikia malalamiko. Huo mwongozo inatakiwa mtu anayeshughulikia malalamiko awe ni msiri, kutunza siri, awe ni mwelewa, asiwe na jazba, kwa sababu wanakuja watu wengi sana.
Hasa hilo ni la usiri, ndio la muhimu sana, kutunza siri ya mteja na kuhakikisha kuwa ule muda mteja asipewe muda mrefu wa kusubiri huduma.
Ni Gisela Mavele, mtaalamu wa masuala ya maoni na malalamiko katika ofisi za umma. Hoja za mtaalamu huyu na zingine ambazo tumesikiliza kupitia makala hii ya Haba na Haba hii leo tumeziwasilisha moja kwa moja kwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni Mstaafu George Mkuchika, anarejea tena katika makala hii na ambaye amesisitiza kwamba serikali imefanikiwa kupata maoni kwa kiasi fulani, lakini tatizo ni kwa Watanzania kutotumia sana mifumo hii.
Katika nchi inayozingatia swala la utawala bora, serikali siku zote inasikiliza wananchi wanasema nini kuhusu huduma wanazozipata. Je, zinatosheleza? Je, zina matatizo? Na mule ndimo wananchi wanamoweza kuandika. Nataka niseme tangu tumeanza utaratibu huu tumefanikiwa kupata kwa kiwango fulani, nasema kwa kiwango fulani, tumefanikiwa kupata maoni ya wananchi. Lakini tatizo kubwa lililopo kwa Watanzania ni kutotumia fursa hiyo kuandika. Ofisi nyingi za serikali unaweza kwenda ukakuta boksi limekaa mwezi mmoja, miezi miwili, ukifungua ndani halina kitu. Sasa pale ni kwamba wananchi wanakosa kuitumia fursa waliopewa na serikali kutoa maoni yao. Kwa hiyo wito wangu mimi kwa Watanzania wote, kila mahala ambapo masanduku ya maoni yapo, kila mahala ambapo mitandao ipo inayoruhusu kupeleka maoni, Watanzania pale tunapoona iko haja ya kupeleka maoni tufanye hivyo. Tusipofanya hivyo, serikali inakosa kile ilichokuwa inakitaka.
Yusuf, waziri ameeleza Watanzania hawajitokezi kutumia mifumo hii kutoa maoni yao. Najiuliza wanafanya nini kama serikali kuwafanya Watanzania kutumia fursa hiyo vizuri?
Ni swali zuri na analijibu hapa Waziri Mkuchika baada ya Haba na Haba kumuuliza namna gani bora ya kuboresha mifumo hii iwe rahisi kwa wananchi kuvutika kuitumia na kuboresha ufanisi wa ofisi za umma.
Namna bora na elimu tu kwa wananchi basi. Namna bora ni tuendelee kutoa elimu kwa wananchi kwamba yale maoni, masanduku ya maoni yaliyowekwa yamewekwa la lengo la serikali kwa lengo la kuboresha utoaji wa huduma. Sisi ndani ya serikali, kila mtumishi wa serikali, sasa tuna kitengo pale utumishi kinashughulika na mikataba, sio mikataba ya wafanyakazi, ni mikataba kati ya mwajiri na mtumishi, na lengo lake ni kuhakikisha kwamba kila mtu ambaye ameajiriwa anatekeleza matakwa yaliyomo ndani ya mkataba wake yeye na mwajiri.
Kwa kauli hii ya waziri wa nchi ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Kapteni mstaafu George Mkuchika, ndivyo tunahitimisha makala yetu ya wiki hii iliyoangalia kuhusu mifumo ya ukusanyaji wa maoni kwenye ofisi za umma kama inaongeza ufanisi kwenye ofisi hizo. Na kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Nilikuwa hapa na mwenzangu Yusufu Mazimu, mimi ni Mary Richard. Asante kwa kuwa nasi, kwa heri kwa sasa.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio. Jukumu letu kuleta viongozi pamoja na mwananchi kujadili hoja. Huku viongozi wenye dhamana wakipata